Leo ni siku njema, tunaenda kuona jinsi miungu ya Kindendeule ambavyo inawatesa watu, na huyu mama ni mtumishi wa Mungu, atajieleza kwa majina yake na atatueleza jinsi gani miungu hiyo ya Kindendeule ambavyo imewatesa watu kwa muda mrefu. Karibu mtumishi wa Mungu, unaitwa nani kwa majina yako na utuelezee jinsi gani miungu hii ya Kindendeule imewatesa watu. Karibu.
Kwa majina naitwa Melisia Joakim Lumbano, ni binti wa kabila la Kindendeule. Hakika kwa sasa nimesimama mahali hapa, ni binti ambaye nimempokea Yesu na ninampenda Yesu. Kwa kuwa Yesu mwenyewe alinitoa katika mila na tamaduni za Kindendeule. Kabla ya kumjua Yesu nilikuwa nimesimama na kuitumika katika miungu ya Kindendeule. Ina maana miungu hiyo ya Kindendeule ilikuwa ni miungu ya kumaanisha moto, kwa jina ambalo lilikuwa nafahamika ni moto wa Kihami. Na moto wa Kihami, ndani ya matumizi ya huo moto ulikuwa na taratibu zake za kufuatilia. Ina maana huo moto ulikuwa unakokwa kwa mtu maalum mwenye umri wa miaka isiyopungua miaka 50, ambaye yeye ilikuwa inamlazimu ya kwamba atakuwa anakoka moto hapo jikoni kwake, na wakati wote hapo jikoni palikuwa pastahili huo moto kuzimwa, ikiwa ikimaanisha ya kwamba familia yote itakuwa inaenda kuikua huo moto na kuutumikia. Na zaidi ya hilo kwamba palikuwa na mila na tamaduni ambazo kila mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka palikuwa na tamaduni za namna ya kutumia mazao. Kwa mfano, pale pindi ambapo mazao mashambani yakiwa tayari yanakwenda kuliwa, palikuwa na taratibu za kuzifata kupitia hiyo mioto ya Kihami. Ina maana kwamba palikuwa panatolewa sadaka. Kwa Kikristo tunasema kwamba palikuwa wanatoa malimbuko ya shetani. Ina maana ilikuwa inastahili kwamba kuvuna mazao kabla ya kuanza kuliwa, inastahili yavunwe haya mazao yaende yakaweke sehemu maalum ambapo yatafika mahali yale mazao yataendelea kuwepo hapa, na mazao yale mapya yakiendelea kuvunwa kuliwa na watu wengine, na mwishoni yatakuwa tena atachukuliwa mazao yale ya mwisho, yatachanganywa yale na kuhifadhiwa sehemu maalum ambao tayari atakuwa yanakwenda kwenye kufanyiwa mila na tamaduni za Kindendeule.
Miungu ya Kindendeule imewatesa kiasi gani mtumishi wa Mungu hadi kufikia hapo leo? Nilitaka kufahamu jambo hilo, nimesimama kwa ajili ya watu wanaotufuatilia.
Miungu ya Kindendeule imewatesa watu kwa mapigo mbalimbali. Kwa mfano, palikuwa wakati ambapo ilikuwa inategemea tayari kupitia kushindwa kuitekeleza mila ya Kindendeule, unakuwa umeshaingia kwenye mambo ya matego. Yaani kuna vifo ambavyo vilikuwa vinasababishwa na hiyo mioto. Na pale pindi unapotaka kulitatua hilo tatizo, unakwenda katika miungu hiyo, unapotoa taarifa ya kwamba unataka kutatua tatizo, ulikuwa unatakiwa ugharimike. Kwa mfano, kama palitokea watu 10 wamekufa kwa ajili ya kukosa kufata taratibu hizo, basi ilikuwa inatakiwa kila kichwa cha mtu mmoja unatakiwa ulipe gharama ya shilingi 300,000 na kufanya mambo sadaka nyinginezo ili kutatua tatizo hilo.
Na wewe binafsi umepitia mapigo gani au umepitia mateso gani kupitia hizo mila za Kindendeule?
Mimi binafsi nimepitia mapigo na mambo mbalimbali katika mila ya Kindendeule kupitia pale nilipokuwa nimeolewa. Ina maana mume wangu walishindwa kutekeleza mambo ya mila ya Kindendeule. Kwa hiyo tayari palitokea watu ambao walishafariki kwa kupitia hiyo tamaduni za mila za Kindendeule. Kwa hiyo wakati tunatekeleza jambo la kuja kuzoa huo moto, ina maana kwamba tulisimama na kuangalia vifo vya wale watu ambao tayari walikuwa wameshatangulia. Ilionekana katika miungu tulipewa faini ya kila kichwa kimoja kulipa shilingi 3,000 na baadaye kuihamisha ile miungu na kutufanya kwamba tuwe huru na kutuambia kwamba tuingie katika miungu ya kigeni tunayoitaka ya kisasa. Kwa hiyo tulilipa gharama mbalimbali kupitia wale watu wote ambao tayari walikuwa wameshafariki.
Ndiyo mtumishi wa Mungu, unapozungumzia habari ya vichwa unamaanisha nini? Kichwa kimoja 300,000 unamaanisha nini? Watu wengi hawakuelewi kichwa maanake nini?
Inamaanisha kwamba wao walikuwa wanachukulia kichwa kimoja, yani ni baada ya mtu mmoja akishafariki, wao walikuwa wanahesabia kichwa kimoja. Kama wakiwa wamefariki watu 10, utakuwa kwamba unamaanisha unalipa vichwa 10 ambao tayari wameshafariki.
Okay, ninasikia kwamba kulikuwa na simba ambazo zilikuwepo katika mji huu wa Kindendeule Songea, maeneo ya Ndele Nyuma, simba zilikuwa zinafugwa na zile simba zilikuwa ni simba za kichawi, na watu wakikosea walikuwa wanaenda kusemelezea zile simba, unashangaa amekamatwa na zile simba na zile simba zimewameza. Hii unaielezeaje au umeielewaje au unatuthibitishiaje hichi kitu?
Hivyo vitu ni kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vimetokea kipindi hicho, ambao walikuwa wanaishi maeneo hayo, walikuwa wanaishi ni wazazi wangu, baba na mama walikuwa wanaishi eneo hilo la Ndere Nyuma, na sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Livalamba, hapo ndipo walipokuwa wametokea wazazi wangu. Lakini kwamba kwa maelezo ambayo nimeyachukua kutoka kwao, ina maana tayari palikuwa na mtu ambaye yeye anaishi na akifuga hao simba, kwa maana kwamba ni simba ambao walikuwa wanatumika kwa wale tu watu ambao wanakosea kufata taratibu za Kindendeule.
Na ilikuwa inatokeaje baada ya mtu amekosea hizo taratibu na sheria za Kindendeule? Ilikuwa inakuwaje kwao simba?
Ya kwamba kwa mtu yoyote ambaye anakuwa tayari ameshakosea taratibu, kilichokuwa kinafanyika, huyo mwenyewe muhusika wa kuitunza hizo simba alikuwa anaenda katika madhabahu zake za mila na desturi zake, alikuwa anaenda huko kuongea na miungu yake na kutoa taarifa ni yule mtu yupi ambaye amekosea taratibu, na wakati huo alikuwa anatoa fursa kwa wale simba kwenda kumzuru huyo mtu.
Na ilikuwa inatokea kweli kwamba huyo mtu anazulika au alikuwa hazuliki?
Ilikuwa inatokea kweli huyo mtu kwamba anashikwa na simba, na ni watu wengi ambao tayari kwa miaka hiyo walikuwa tayari wameshashikwa na simba kwa kupitia tu kukosea tamaduni na taratibu za mila na desturi za Kindendeule.
Ah, okay. Basi nikataka nijifunze zaidi huyo hiyo familia, huyo mzee ambaye alikuwa anasema na simba na simba wanawalalua watu kwa sababu ya kukosea mila na desturi za Kindendeule, yupo au ilishatokea nini? Historia yake ni nini mpaka leo yupo au kilitokea kitu gani?
Kwa historia yasemekana kwamba huyo mzee yeye mwenyewe kwa sasa hayupo, ila familia zake zipo ambazo wapo wanaendelea kuishi. Ziko familia ambazo zinaishi Hanga Monasteri, ziko familia ambazo ziko zinaishi katika vijiji vya Rutukila. Kwa kweli wao zaidi ndio wanajua kiini zaidi na tatizo zaidi ambalo mababu walikuwa wanaitumika na kufuga hao simba.
Okay. Lakini niseme tu kuna mtu anakutazama katika akaunti ya Pastor Nyundo na ni kweli mnasema ushajitegua, mlienda kujitegua kwa wakuu wa mila, kwa waganga. Mlitumia gharama kiasi gani kujitegua, kujiondoa kwenye maagano?
Mimi mwaka 2003 tulitoa kwenye mambo ya miungu na desturi kwa mila na desturi za mume wangu. Ina maana kwa kipindi hicho tayari palikuwa na watu ambao walishafariki. Kwa hiyo tulitumia gharama ni nyingi, kwa sababu ilikuwa kwamba kila kichwa kimoja tulilipa shilingi 300,000.
Unapozungumzia kichwa kimoja unazungumzia mtu mmoja aliyekufa.
Mtu mmoja aliyokufa tulikuwa tunalipa thamani ya shilingi 300,000, na wakati huo palikuwa na taratibu za kumleta yule mganga ambaye anakuja kutoa yale magano. Ina maana ilikuwa kwamba anapofika katika makazi ya pale anapokuja kutoa lile tukio, ina maana kuna vitu ambavyo tena tuligalimika. Ina maana kwamba yeye anapofika katika mji inastahili ya kwamba vyombo vitakavyokwenda kupikiwa chakula mahali hapo vinakuwa ni vipya. Ina maana kila chombo kitakachokuwa kipya kitatumika hapo kwa ajili ya chakula, na baada ya kumaliza hizo sadaka za miungu, vile vyombo anaondoka navyo huyo mganga anayekuja kutatua.